Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Hakika ya Uislamu unahimiza juu ya swala la kazi. Kazi ndiyo ambayo huleta heshima ya mwanadamu. Kazi ndiyo sura ya mwanadamu. Kazi ni ibada katika Uislamu na katika maisha ya mwanadamu. Na katika Uislamu tumehimizwa kazi. Leo tunaangazia juu ya swala zima la kujituma. Hapa tunamaanisha ni kazi, ambapo kamera ya Jai Online TV iliwatembelea waendesha bodaboda. Mara nyingi waendesha bodaboda katika mtizamo wa jamii zetu wamekuwa wakibebeshwa tuhuma mbalimbali ama wamekuwa wakibebeshwa dhana mbalimbali. Wapo ambao wanadhani kazi ya bodaboda ni kazi ya kihuni, na wapo ambao wanaochukulia kuwa kazi ya bodaboda ni ajira. Swala hili lina ukweli gani? Tunakukumbusha usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kukufikia video zetu pindi tunapozituma.
Asalamu alaikum mtazamaji wa JAI Online TV. Nipo katika hapa eneo la Mlandege, njia ya Mchangani. Ni kwa ajili baadhi ya kujibu baadhi ya tuhuma mbalimbali ambazo wao wamekuwa wametuhumiwa katika hii kazi yao wa bodaboda. Anayekuendesha kipindi hichi ambaye atakuletea story hii mwanzo mwisho ni mimi Shaban Salum Shija kutoka JAI Online TV. JAI Online TV, wema kwa vitendo, andamana nasi mpaka mwisho wa kipindi.
Mimi naitwa Abduli Suleiman Liviga. Mimi napata miaka 2.5 hadi 3 toka nimeingia kwenye bodaboda. Kitu kikubwa kilichonivutia kufanya bodaboda kwanza ni changamoto za maisha. Katika utafutaji wa maisha mtu unapitia katika njia nyingi. Kwa hiyo nipitia katika pilika ambazo nimepitia hadi nikaja kuingia kwenye bodaboda ni moja ya kutafuta maisha. Unajua tatizo kubwa kila kitu kinachofanyika hususan kwenye swala la barabarani ni bodaboda. Lakini ukiangalia kwa umakini bodaboda mambo wanaofanyiwa na wanaowafanya wao mengi ambao wanafanyiwa bodaboda hayatajwi. Ushanielewa? Kwa hiyo bodaboda kwamba akifanya lolote ile barabarani, yani hata kama ajali hajasababisha bodaboda au amesababisha bodaboda, bado inaonekana ni bodaboda. Ushanielewa? Iwe pikipiki ya kawaida nini, lakini ikitokea sema bodaboda akafanya jambo fulani. Ushanielewa? Lakini bodaboda matukio nje hapo kuna matukio mengi bodaboda ambao tunafanyiwa, tunakabwa, tunadhulumiwa, abiria unamchukua, kulipi pesa yako, lakini haitangaziki. Yani bodaboda akifanyiwa jambo inakuwa kama kafashoga tu, hamna jipya yani.
Kwa hiyo mnasema mnakuwa mnakutana na masuala ya abiria kuzungumza.
Ehe, abiria anakudhulumu pesa yako, yani kwamba umemchukua, umempeleka raundi zake nini, akwambia anaingia dukani akakupotea. Hiyo inatokea tena, umezunguka naye masaa 8, siku nyingine masaa 4 uko na abiria mmoja alafu anakupotea mwisho wa siku. Haina uhakika kama bodaboda. Inawezekana kwamba ukawa unaendesha chombo cha moto aina ya bodaboda, lakini wewe sio bodaboda. Bodaboda tumegawanyika katika makundi mengi, wengine ni wauni, ushanielewa. Lakini mtu ambaye anajitambua yupo katika kazi yake, kama anapata ajali, anapata ajali katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu amfanyaje, amepanga. Huwezi ukakuta mtu tu kwamba wewe una kazi yako kama mimi na familia yangu naendesha bodaboda, nianze kupita kuendesha mabio, nipite kupenya penya bila sababu za msingi, ushanielewa. Lakini kwamba mtu tu akikutwa na chombo aina ya bodaboda anahesabika ni bodaboda. Ukichunguza kwa makini, hao wengine sio bodaboda. Unashanielewa? Mtu unamkuta hana leseni, hana chochote kinachohusiana na bodaboda, ila anaitwa bodaboda kwa kuwa anaendesha chombo aina ya bodaboda. Kama nilivyozungumza hapo nyuma, kila mtu anakuwa na tabia zake ambazo yuko nazo. Ushanielewa? Kama mtu anashiriki katika matendo ya ubakaji, ushanielewa? Akiingia kwenye bodaboda ataendelea nayo hayo matendo yake ya ubakaji. Kwa hiyo kikubwa kwamba serikali tusaidie juu ya hili, kwanza kututetea sisi ambao tunafanya hii kazi kama kazi, sawa? Na kufanyia uchunguzi kwamba yupi anafanya kama kazi na wengine wanafanya kama sehemu ya kuficha maovu yao ambao mengine kwamba wanafanya. Ushanifahamu? Lilitokea tukio hapo kama miezi 3 nyuma iliyopita hivi. Inasemekana kwamba bodaboda alimbaka mama mjamzito ambaye ana miezi 7. Ushanielewa? Kumbe wale sio bodaboda. Ndio hivyo watu wameazima chombo aina ya bodaboda, wameenda wamefanya tukio la ubakaji. Mwisho wa siku inasemekana kwamba waliobaka ni bodaboda, kumbe ni vijana tu wauni ambao wamefanyaje? Wametoka mtaani. Kwa hiyo swala la serikali inatakiwa itusaidie sana. Ushanifahamu? Kwamba bodaboda tunaonekana kwenye aina ya tuhuma nyingi za aina tofauti tofauti. Lakini kuna watu ambao tunafanya kama ajira, watu tumetoka huko tumekuja kutafuta maisha.
Unaelewa? Hii ndio ajira yetu, inatuendeshea familia, watoto wanasoma na nini. Unaelewa? Kwa hiyo kwamba kila tunavyotumia hata mitaani tunamokaa, yani kwamba anako una akili ni mke wako tu, tofauti na hapo wote wanako ukitoka hata bodaboda yule ana akili yule. Unaelewa? Familia yako inayokuzunguka ndo anakuchukulia wewe ni mtu mwenye thamani, lakini hatuthaminiwi na raia, hatuthaminiwi na askari, hatuthaminiwi hata na wananchi wa kawaida ambao sisi tunawapakia. Ni mtu umempakia hapa leo umempeleka, lakini hapo hapo ukishuka kesho anasema bodaboda hana akili, wakati hao ndio usafiri wao ambao wanafanyaje, wanautumia katika shughuli zao na wanaendesha maisha yao. Tunajisikia vizuri, ni moja ya hatua kubwa sana kutokana na hapo nyuma tumepata tabu sana, ukizingatia kwa hapa Unguja bodaboda ilikuwa inapingwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hadi kufikia sasa hivi at least kidogo kwamba bado tunakandamizwa makosa, lakini kwamba serikali bado wanatulinda kidogo, lakini waongeze juhudi. Lakini jambo lingine la ziada kuhusiana na makosa barabarani, faini zimekuwa kubwa sana kwa bodaboda. Unaelewa? Yaani kuna faini, yani faini mtu unafikia faini ya shilingi 50,000, faini ya 200,000, faini yani inafika hadi faini ya 400,000 katika bodaboda. Unaelewa? Hilo swala kwamba linatuumiza sisi bodaboda. Makosa barabarani yapo yanafanyika kila siku na sheria zimepangwa ili zivunje. Kuna mtu anavunja sheria kwa makusudi, kuna mtu anakosea.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.